Sema kwa Waislamu wasema inshallah.
Ndio nako. Haki ya Mungu la duniani.
Habari ya mamalishe ndugu yangu.
Mwanangu, Tanzania inatisha sasa hivi. Masuala ya digitali.
Kama
Jua linawaka baba.
Watu wamehamia, lakini ndugu yangu, huu mfumo lazima uhamie.
Uwe na hela.
Hata kama huna hela ndugu yangu, unaenda hivyo hivyo.
Unaiga mtoto wa Ulaya huko digitali. Digitali. Kila unga sasa hivi shilingi 1500. Kilo moja unga hiyo.
Sasa hivi kila kitu watu wamehamia digitali sasa hivi.
Halafu mtu tena ukaongea kwenye digitali mwenzangu, si hata duniani.
Ushanunua kingamuzi lakini?
Hata nini kangamuzi jana tu nimenunua godoro.
Ja.
Na mbinde kweli yake ya Mungu.
Kwa kingamuzi bado. Bado kingamuzi.
Yake Mungu nitanunua sasa nilipoenda kwenye godoro kule bahati nzuri nimekuta.
Sasa watoto wako wanaangalizia wapi?
Umesikia saiba? Nilipoenda kwenye kununua godoro. Nimeona nini, nimepata bahati. Nimepata jamaa kanilipia bwana.
Sawa.
Mtu anasema simjui hanijui. Nimeonyesha kwamba bwana shalipiwa kule na list nimepewa.
Na list.
Zile za godoro zile. Leo hii nimeweza kula hapa. Nikipungua jua naenda kununua kingamuzi.
Lakini kuna foleni.
Haina noma.
Vingamuzi ndugu yangu. Kina saa 7 mpaka saa 12.
Nitakaa tu foleni, sio mbaya.
Sasa utaweza?
Nimepata bahati ya mtende kwa hotel baharini. Godoro nimelipiwa mwenzangu 150,000. Mhudumu.
Eh.
Mama niletee mkubwa jiko.
Kweli?
Si bahati ya mtende hiyo.
Na vati iko humo au vati hamna?
Nani?
Vati iko humo humo. VAT au umenunua hivi hivi tu?
Kila kitu. Sasa bwana kama eneo gani?
Baba mimi naishi Sinza.
Sinza.
Sinza makaburini.
Kisi kwa malemlemi.
Sio kwenye makaburi lakini.
Maeneo ya makaburini.
Kituo kinaitwa makaburini.
Opposite na makaburini.
White Fashion, kama unajua White Fashion ilipo, mimi naishi maeneo hayo.
Ndio. Binadamu sio Tanzania leo tujuane, tufahamiane. Wewe unakula moja kwa moja tena hata malaika anashindwa kula. Hapa Bomboyo. Mama! Maji ya kunawa. Maji ya kuoga mikono. Hata maji ya kuoga mikono. Mikono ina naoga. Njoo kwa huku basi, kuna sababu anakula Mungu. Nikimlawa ni ishara. Kaa hivi ninaisha.
Bwana.
I love you my dear.
Ai, mpishi.
Au umependa zindevu?
Ai.
Ai nina I love you.
Ai.
Mtoto mtanashati. Haki ya Mungu.
Toto hiyo.
Haya mama, shilingi ngapi mamangu?
Wewe hata usijali, umeshalipiwa.
Wewe shika adabu yako.
Umelipiwa jamani.
Hey, nimelipiwa chakula?
Jamani kuna mtu amejitokeza mwenyewe
Ngoja kwanza. Huyu Swaiba ndo kana tunaonana leo. Tujuani wala tufahamiani. Tumekutana hapa, nilipie kitu gani sasa?
hajakulipia huku kuna kaka pale amekulipia.
Hey. Sasa hii niseme mimi bahati au balaa hili?
Wewe neno kama mtoto wa mjini. Sasa kulipia pia nimeshangaa.
Yaani mimi kila mahali ninapokwenda mimi na basi mimi nitakuwa na bahati. Mbona mwenzangu hajalipiwa? Baba nao umelipiwa?
Bwana. Sasa mimi sijajua. Hapa kuna kitu.
Unajua hapa Dar es Salaam hatuna zile tabia za Kizanzibari.
Sawa sawa.
Lakini naambiwa kwamba mimi nishalipiwa hii mara tatu. Najua lipokuwa kali mwenzangu kulipolipwa nako huku mimi naogopa.
Haya ndugu yangu. Mwananyamala hiyo.
Licha Mwananyamala.
Unaweza ukalipiwa dada maji.
Eti Swaiba unaweza ukala chakula akatokea mtu kakulipa unajisikiaje la dunia?
Sio vizuri.
Sasa bwana. Eh bwana mwambie baba leo nilipia wewe mimi sipendi, sawa?
Ule
Sasa jamani we baba, hivi mjini kama hapo ushalipiwa 3000 si 2000 mia ngapi?
Eh.
weka maji dada.
Unachukua tu unaenda kuwapelekea nao ile hela au? Au nionge mimi basi nipe hizo hela.
Hilo nalo neno. Hilo nalo neno na bajeti na kidogo naye na kwa galado najua lipokuwa kali.
Swaiba umesikia?
Eh.
Umuonge yeye hizo pesa. Dada leta maji, maji, maji.
Nimuongee umuuzaje? Au maelewano yetu tutaelewana tu. Na namuuliza wale unilipia mie. Ni kijana mama au mzee?
Kwa hiyo cha ajabu naona sana eh?
Ngoja kwanza ulionipia mimi kijana mzee?
Kijana.
Kijana mdogo. Au ndo naoneshwa pale mara juzi yule. Nataka kwa ndo yeye huyo.
Watu wengine washamba.
Basi mwambie Mwenyezi Mungu amjalie bwana. Ila kulipia chakula bwana Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu amjalie mama eh.
Haya.
Swaiba. Bwana mimi nilikuwepo ndugu, nimeshalipiwa ndugu yangu.
Karibu.
Sasa Swaiba anaondoka.
Nina bahati ya mtende kwa tabarini mie.
Ndio anaondoka.
Watu wengine kama washamba, mtu unalipiwa, unalalamika.
Mwenzangu ukishalipiwa hata uondoke. Ukikaa kaa ushalipiwa hata ukae kae mwenzangu.
Swaiba dada mweupe huyu umemwona?
Wewe shemeji yako huyo. Mimi
Shemeji yangu.
Yaani mtu umelipiwa, unalipiwa lakini bado unalalamika.
shati ya neno shemeji yako.
Yaani ushamba huu jamani.
Shati ya neno shemeji yako japo nalipwa kishemeji yako. Sawa eh?
Shakuelewa Swaiba.
My dear. Haya tena mwenzangu nilikuwepo.
Haya, karibu tena.
Maana kusikia mtu umelipiwa basi toka baruti. Ukituba atagaili.
Haya, sasa kijana.
Haya bana, no problem.
Baba. Shavu lina kutoka kwa kulipiwa.
Nini?
Shavu lina kutoka kwa ajili ya kulipiwa. Si baada ya godoro na leo tena.
Kuhusu nini?
Asina leo tena.
Tena kuhusu nini sasa?
Malipo sina leo tena baada ya godoro siku ile na leo tena.
Nimekula kwa pesa yangu.
Ah, wapi?
Wapi nini?
Wapi bwana Kingwendu bwana?
Wewe unajuaje?
Wapi kwa muwazi bwana baba?
Unaota ndotoni?
Ah, kwa muwazi.
Au unanipeleleza kinapokwenda wewe?
Sasa mimi nataka nikwambiaje? Wewe mwanaume mwenzangu, kijana mwenzangu, mtu mzima mwenzangu. Mimi ninachokueleza kitu kimoja. Vya kulipiwa vina gharama baba.
Wewe unaogopa kulipiwa?
Sasa mimi mwanamume mzima nilipiwe?
Ndio maana unenepi.
Ah, wewe unajua ila anapata wapi? Kila anapokulipia na vya kwako unakuja unarudisha. Sasa mtu tu atoke kwao aje kwako wewe from nowhere, aje akulipie godoro, aje akulipie chakula, aje akulipie mavazi. Na utakuja utamlipia kitu.
Nakwambia nani?
Ana vihesabu vile. Ana vihesabu eh.
Nasemaje? Kila anayemlipia ukiona ni mtanashati, wewe mbona ulipiwi?
Watu wa pwani ndivyo walivyo sasa.
Nimeshashiba kwa raha zangu, nenda nawe kale ulipiwe kama naweza. Nenda kale. Ah, nenda kale usinisumbue samani.
Ndio maana wanabadilika sasa hivi. Wakingwendu we! Wakingwendu! Wakingwendu we! Ah, jamani. Bwana, Wakingo wapi? Malipo jamani. Ah, oya bro. Mimi nakwambiaje? Vile vitu ambavyo ulipokuwa umevilipa, umeona bwana, mimi sijatumia hata kimoja, mimi sijatumia. So wewe umechukulia nini ndizi? Ziko vile vile, umechukulia yale matunda, sijui nini, maembe wa nini. Yaani yale yote nikampa jamaa eh. Sasa mimi nimefika pale nataka nitoe hela. Jamaa akaniambiaje tayari. Umeona umeshalipiwa. Kama nimelipiwa na nani? Sasa wakati mimi naangalia hivi na tu umkongoja ndio unaishia, mimi nikajua tayari bwana. Sasa vile vitu vyako bro, nenda kavichukua viko pale.
Vile vitu vya kwako kijana, mbona nimekutunuku?
Huyu mtu ndo kunini? Wewe bro una wazazi?
Mimi mzazi naye, familia nayo.
Una familia bro? Pia. Sasa ndo ilishe familia yako, sio mimi.
Mimi nataka nikuchukue nikuingize katika familia yetu. Wewe hutaki kuingia katika familia yetu?
Ah. Kama unataka swahabu, wafanikishe kwanza wazazi. Eh? Wewe una ndugu chungu mzima wewe.
Mimi nataka cha kwanza nakuwa nilikupenda. Hizi nywele kama za kwangu. Kwanza uwembamba wote nzuri kijana eh. Tatizo lako ni nini?
Bwana bro niache bwana.
Hapana, usiwe na haraka. Bwana, usiwe na haraka. Mna tatizo nini?
Sio, wewe kwani unataka nini kwangu wewe?
Kwani hujui?
Ah, wewe unataka nini?
Hujui ninachokitaka?
Sasa najua vipi? Yaani wewe niambie unataka nini bro?
Kitimbu mimi nimemlipia wala kukasirika. Bwana, Haji nimemlipia hakukasirika. Alikadhalika naye Sefu wamlipia tena ule kanona hasa ule nene ule. Kanona kama yani wewe umekonda kuliko ule Sefu.
Sasa si yeye bro, mimi nakwambia si mimi sitaki urafiki na wewe bro.
Alalamiki kama nimemlipia.
Mimi nakwambia sitaki.
Hapana, usifanye hivyo kijana, wallahi utakuwa unanitia katika mashaka.
Sasa ndio nakwambia, kwani unafosi urafiki? Urafiki wa nini unafosi? Mimi
Kwani
Bwana Gobo,
sitaki nakwambia.
kuna ubaya?
Eh.
mbona tangia natoka uchochoroni nasikia wewe tu makelele yako nalumbana na huyu bwana, kuna nini?
Wewe sikiza. Wewe mfano mtu kakulipia. Si ndio? Leo unataka umlipe, anakwambia umpe kitu kwenye mwili wako, unampa nini?
Ndio bwana. Hapo sasa siri ya ngata naijua mtungi hapo.
Mtungi vipi bro? Mbona unazidi kwa mjinga?
Ngoja kwanza nikwambie, mtu mimi kama nanilipia namuona siwezi kukubali, lakini kama hili litakuwa issue ya serikali mimi nakubali tu.
Eh. Eh. Toka lini baba serikali yetu kakulipia?
Sasa huyu bwana katoka serikalini kapewa pesa akawasaidia watu mtaani, kuna ubaya?
Eh. Eh.
Huyo ni mwema, ndio maana tunasema Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema sana.
Huyo bwana ni mwema sana.
Na huyu bwana lazima ainge peponi
Sasa
Huyu bwana wewe inaonekana dini anaijua huyu.
sana, wallahi sana.
bro, Ringo, yule mtu ambaye aliyekulipia na wewe utamlipa kitu muhimu kwenye mwili wako usichokitolea gharama ni huyu jamaa.
Ndio bwana, ndio bwana, Ndio bwana. Ndio bwana. Ndio bwana.
Eti kuna tatizo kunilipa?
Ni nani? Ni huyo bwana.
Hivi kama mtu ule pale kashakulipia, bwana.
Sura ya huruma, sura ya huruma mimi sihitaji kwenye paji langu la uso.
Hapana, hapana. Nisikilize.
Vidole vyako ujionyeshe wewe.
Basi najionyesha mie. Tatizo la watu nini huku mnako?
Huyu hapana, mtu mbaya, macho yake mekundu huyu, hapana huyu.
Sasa mtu mbaya vipi baba? Naye mtu mbaya, naye mbaya, macho yake mekundu.
Huyu bwana huyu ana taswira
Eh.
Hemu nisikilize nikwambie.
ya usoni.
Unavyokuwa
Bega langu nitakupasua mbele ya babako na mamako, nitakupasua.
Basi mimi nipasue, nipasue.
Mbona ananiwekea hivi?
Aya.
Nipasue.
Mimi shazoea.
Haya bro.
Nenda,
Nipasue.
Haya.
hapana. Imesema ulaniwe shetani mara tatu. Huyu hapana, huyu ni shetani.
Haya baba huyo wewe.
Wewe hapana. Unaona mwili huu labda, unaona mwili huu labda mimi namna gani mimi nakaza wewe adui katili maishani.
Hivi ushawahi kumuona shetani?
Shetani mara kwenye ndoto.
Shetani ninavyomjua mimi mwembamba kama huyu, lakini wewe mnene umenona, wewe usikakuita shetani.
Bwana bro. Mimi usinifananishe na shetani bro wangu.
Na sijanona mimi.
Kweli nakwambia usinifananishe kabisa na shetani. Wewe unamjua wewe?
Nashangaa unamtaja shetani.
Sasa mimi usinifananishe na shetani.
Umfananishe na huyu.
Ehe.
Ongea na huyo ya kufananisha hivyo.
Hivi kwani siku zote unakula nguruwe la unaona?
Kwa hiyo wewe yani,
Sasa huyu nguruwe bro. Sasa unaona eh.
Nataka kitu kilichonona.
Anakwambia nguruwe lolo. Wewe umeona bro.
kwa hiyo mwanangu mimi nguruwe. Nguruwe babako.
Sija hapana.
Nenda zako we nguruwe babako.
Wala sijamaanisha hivyo.
Sasa eti nguruwe nani?
Ila nasema hivi,
Nguruwe nani?
Nguruwe wewe.
nasema hivi kwamba nataka vitu vilivyonona.
Eti.
Huyu bwana shamalizana naye.
Ah, kumbuka kumaliza.
Oh bro hii. Ah, bro.
Ehe. Sina tatizo naye kabisa.
Ah, liko.
Ila weye bado na tatizo na weye. Kwa nini hasa hutaki kile ninachokihitaji?
Kivipi yani? Kivipi yani?
Sogea hapa kidogo.
Bana bega mimi nimesema kwa nini sasa wewe unang'ang'ania sehemu moja?
Wewe Ringo. Huyu hapa sio mtu ukaa naye karibu.
Ndio. Kaa hapo hapo katikati.
Hafu sio mtu mzuri. Sasa wewe bro umemalizana na mimi nini?
Oh, bwana.
Sema ukweli wewe.
Jamaa, hebu nisikie.
Mungu anakuona, sema ukweli Mungu anakuona.
Huyu bwana kanikuta.
Huyu hapo bwana.
Habari yenu?
So salamu, asalamu alaykum.
Salama tu.
Ha?
Salamu alaykum.
Ah, umeona?
Ha?
Umeona?
Hiyo nimeiona.
Najisikia raha.
Ah.
Najisikia raha.
Unajua nini? Yuko umetoka huko. Nasikia hapa makelele tu bulasha yuko nalalamika wewe. Wewe yuko nalalamika kitu gani?
Mweleze. Uje walevi wanakuwa na pointi sana.
Ha.
Huyu anasaidia, atasaidia hili jambo.
Eti bro wangu.
Ha.
Kwa mfano mtu umekaa umekuja
Ha.
Mwache
umelipiwa. Sasa yeye yule alikulipia.
Ha.
Si hata kana wewe umlipe kitu kwenye mwili wako.
Ah.
Sasa wewe unamlipa nini?
Ngoja nikwambie kitu. Unajua usiogope mambo hiyo ya kulipiwa.
huyu bwana.
Mimi sasa hii nimetoka kwa baa ile. Mekunywa bia 14. Mama lisha hapo natoa hela kwa mfuko naambiwa wewe tayari iko umeshalipiwa. Basi mimi eh?
Aya.
Ha!
Sasa kitu uliofanya kamshukuru tu Mungu asante.
Wallahi raha raha.
Bwana, mbona unang'ang'ania?
Hebu fanya tena, mwambie afanye tena.
Mbona unang'ang'ania huku wewe?
Hapana wala simie.
Ah.
Huyu bwana ndo kansukuma mimi.
Umemwona huyu alivyofanya huyu?
Bana.
Kakufanyaje?
Ah, huyu kweli hapana huyu.
Wewe mwambie urudie tena, kakufanyaje?
Ah, toka kule.
Hebu rudia tena kwanza, huyu hakuona.
Ah, kichwa chako hapana.
Hapana, huyu hakuona, rudia tena.
Nashukuru Bulasha, mimi iko nashukuru kwa sababu nilikuwa na hela yangu merudi vile vile kwa mfuko.
Ah. Da.
Nilikuwa sijatumia hata gharama moja.
Sasa bro, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ah.
Aliyekulipia unamjua?
Eh?
Unamjua aliyekulipia?
Unamjua aliyokulipia?
Hiyo maswala.
Aliyokulipia ukimjua utamshukuru.
Hata shukuru kwa sababu mimi nilikuwa na budget.
Kwa sababu kwamba kwa sababu kumjua kama atakuja
Sasa
Eh.
kulipia.
Ringo, ngoja. Huyu jamaa sasa aliyemwibia atashukuru.
Eh.
Akimuona aliyemlipia.
Eh.
Sasa bro,
Eh.
Aliyokulipia huyu bwana.
alokulipia huyo hapa.
Eh.
Ndio bwana, ngoja nikwambie bwana.
Huyu jamaa, mbona bwana.
Ah ah.
Yule bwana sio mtu mzuri.
Ah ah.
Hapa kuna mageuzi.
Eh.
Mageuzi hakuna.
Ndio bwana.
Yule jamaa pia hajanifanya chochote.
We.
Ndio bwana.
Wala hatujamalizana.
Ndio bwana. Ndio wewe ni siri yako.
Hilo tu.
We usishike.
Ndio bwana.
Wewe mbona kama uko na yule mimi nakwambia hatujamalizana.
Ndio, ndio. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Ah we.
Kwani wewe yule naye alishakulipia?
Ndio bwana. Ngoja nikwambie kuhusu swala la kulipiwa. Ni siri tu, lakini mimi tayari mbona shalipiwa sana.
Na wewe ulimlipa.
Yameisha, mbona unakazania?
Sasa kuuliza mbona kama macho yako yanaonyesha ulimlipa
Mimi sijamlipia bado. Kwa hiyo unaning'ang'aniza mimi nimpe mzigo. Ila hapa cha kufanya mimi ninachoona cha msingi, yule bwana mlevi anaonekana, huyu bwana mtu akishalewa pombe yake anaonekana jamaa hamtaki. Kwa hiyo tunaonekana sisi tupige maji na sisi, alafu naona jamaa atakuwa tufuatilii tena.
Bro, ukipiga maji ndio umemrahisishia kazi. Akija ndo vile tu.
Tushaisha sasa.
Kwani wewe ushakupiga maji akaja?
Nani apina bwana, mbona unaniangalia sana mimi? Mimi ajala.
Sasa mbona umetoa wazo la maji?
Ajala yeye mimi nalalaga mwenyewe, mimi sinywagi vitu vikali. Cha kufanya huyu bwana.
Eti huyu mbona anakuwa mkali?
Wewe.
Bwana nenda zako
Wewe ndio yuko
Malizana na
usitushurukishe sisi
umelipia mimi.
mwenyewe.
bwana.
Alafu ukikaa naye sawa,
Ah, nauliza wewe ndio yuko umelipia mimi.
Au
anakuwa kama ana mionzi anakuita hivi.
alafu macho yake anaonekana wewe umemwangalia sana.
Usishike, usishike.
Hapana.
Ah, usishike. Wewe ndio uko umelipia mimi.
Mimi napenda tu kama nyinyi kwanza nkilewa nyinyi mko msumbui.
Ah, basi ishia hapo hapo.
Sasa sikiliza. Nina kreti zako hizi? Nina kreti za nina kreti zako tatu.
Tatu Tatu. Basi ishia hapo hapo. Wewe unaweza ukanambia kwamba Wajaluo iko na kaa sehemu gani?
Mjaluo unavyojua mimi anakaa Mombasa kama mie.
Mombasa eh? Kwa hiyo mimi Mombasa naijua vizuri.
Ehe. Unajua vizuri eh?
Sio kama wewe yuko nafikiria watu wengine.
Ehe.
Kwa hiyo wewe ndio umelipia mimi kwa baa pale.
Bado kreti tatu zimebaki. Ehe.
Alafu ukimalisha hiyo kileti tatu
Akimaliza hiyo basi maisha Allah tutaonana baadaye.
mimi na wewe.
Baadaye wallahi tutaonana inshallah. La takhofu la ta'adhim inshallah.
Wewe sikilisha nikwambie kitu.
Naam.
Yaani wewe ni bubu alafu umeingia bungeni. Kwa hiyo uongee kitu yoyote kama seseta.
Na kwa kama zezeta.
Wewe mimi mwenzako naijua Mombasa, yuko naijua ala.
Ebo. Obo.
Mimi ni msaliwa wa Kisumu pale Yala. Kwa hiyo wewe kama alikuwa na misheni yako mefeli.
Hapana, sasa nikafeli. Kwa sababu nina mpango wa kuja huko saa 8.
Wapi?
Nakuja kwako saa 8. Mimi ndo kaidangu.
Wewe uje kwangu wewe.
Ndo kaidangu saa 8 tu kuja kwako. Ehe.
Wewe uko umeshaanza kulipia watu eh?
Hivi unajua ile Ibra Kitimbo anapokaa pale kwake, mimi nimemlipia yule.
Wewe Ibra ndio umemlipia.
Ibra mimi
Alafu angalia sura za kusilipia. Mimi ningejua kama wewe ndio iko umelipia pale. Singekunywa mimi.
Sasa mbona umeelewa kama usingejua? Wewe ulijuaje kama ndo mie?
Sijajua, nilijua serikali tu imetoa ofa yake.
Basi mwenzako muulize Haji, ukitaka kumuuliza umuulize yule Sefu alivyonaona yule.
Sasa wewe nenda kalipia watu wengine hapa umedunda.
Basi yule anakula paka anakuwa nene. Hapana, wewe sisi nikaza siwezi kidogo nikadunda.
Wewe ngoja ngoja, ulikuwa unataka kulipia ufanye nini alafu?
Wewe hujui? Unafanya hujui? Usijifanye mtoto mdogo bwana.
Wewe mashaka mimi mjanja, sehemu moja tu ndio iko natumika.
Hakuna. Hapana, wewe nitakupata. Bado ule nene ule lingo le nitamnasa.
Situmiki mimi.
Habari yako dada?
Safi mzima.
Salama tu, kwema?
Kwema.
Mbona shika dumu la maji tena? Kulikoni?
Nda zangu hapo kuchota maji. Si unajua Mwananyamala maji alivyokuwa ya shida.
Nyie kumbe.